Kama nilivyosema, niliishi na wazazi na baadaye nimeishi na babu na bibi ambao walikuwa ni typical Catholic, yani walikuwa na mizizi katika Ukatoliki. Walikuwa wanaenda kanisani kila siku na hawakuniacha hata mara moja kwamba nimelala wao wanaenda kanisani. Na kwa sababu hiyo hasa babu na bibi walinivuta wakaniambia twende kanisani, na kila nilipoenda kanisani nilionja ukarimu wa mapadre, nilionja ukarimu wa watawa. Na bahati nzuri ni kwamba kwenye maeneo yetu watawa walikuwa wanapita kila wakati, mapadre wanapita kila wakati. Kwa hiyo nilitamani na mimi niwe kama wao. Ninakumbuka katika utoto wangu, wakati ninaendelea kukua, nikitoka kanisani, ninaporudi nyumbani, ninapanda darini, ninachukua ndizi, ninakata slice, naita watoto wenzangu, tunasoma misa. Kwa hiyo nawakomunisha. Na pia mazingira niliyokulia, kutokana na tabia kama hiyo, watu walianza kuniita padre, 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 padre. Unajua kile watu wanachosema kinaumba ndani yako. Alafu pia heshima ambayo watu wanaitoa kwa mapadre kwangu mimi ilikuwa ni kitu ambacho ni kivutio kikubwa sana kwangu. Kwa hiyo nakumbuka nilipokuwa darasa la 5, basi tulikuwa na paroko mmoja aliitwa Padre Stanislaus Sala, aliniambia njoo uje uwe mtumishi. Njoo uwe mtumishi. Kwa hiyo nilianza safari ya utumishi, kupenda altare, na baadaye nikaamua kwamba nataka kujiunga na seminari. Sasa swali la msingi ni kwa nini Wakapuchini? Mimi niko karibu na seminari inayoitwa Uru Seminari.
Ndio.
Kwa hiyo nilipojua kwamba kuna swala la kwenda seminari, nilijua ni Uru Seminari. Na Uru Seminari iko chini ya shirika la Mitume wa Yesu. Lakini siku ile ambayo tunaenda kufanya interview ya kujiunga na seminari, paroko aliniambia wewe hutaenda Uru Seminari, nenda Maua Seminari. Sasa Maua kuna wazungu, na nakumbuka by that time kulikuwa na padre mmoja alikuwa anaitwa Placidus Meia, ni mzungu. Nikasema mimi sijawahi kukutana na wazungu, sasa huyu nitaenda kumwambia nini? Paroko akanifundisha ABC za interview.
Ndiyo.
Basi asubuhi ile tukatoka, tulikuwa 10 tulioomba kutoka parokiani kwetu. Nikaenda pamoja na wale wenzangu tukafanya interview. Wengine walienda interview Uru Seminary, wengine wakaenda St. James Seminary, na sisi watatu tukaenda Maua Seminary. Basi ni kama maongozi ya Mungu, kati ya wale ambao tulienda kuomba kujiunga na seminari tulikuwa 10, ni wawili tu tuliopata nafasi. Mmoja ni mimi ambaye nilienda Maua Seminari, na mwingine anaitwa Tadeus Kisima ambaye yeye alijiunga na seminari ya St. James. Kwa hiyo pale tukaanza safari ya wito.